Nia 24 TV. Usisahau kulike, comment, kushare na kusubscribe. Nia moja, taifa moja.
Ruhusa iliyotolewa kama umeona tangazo letu la jana, ni kwamba wameruhusiwa balozi zile kwa ajili ya kuwachanja raia wao na wafanyakazi wao. Nitakupa tu mfano. Unaweza kukuta shirika X limekuajiri Nuru kama afisa mawasiliano wao, linakutaka ufanye kazi Tanzania na Ufaransa. Serikali imewaruhusu waingize chanjo wakitaka kuwachanja wafanyakazi wao. Sasa mle ndani kama wafanyakazi wale wengine watakuwa hawataki, hilo ni jukumu lao. Kama wengine watakuwa, hilo ni wao. Lakini serikali imewaruhusu balozi na hizi taasisi za kimataifa waingize chanjo, waje wafanye watoe kwa wafanyakazi wao na raia wao, ili shughuli za kibalozi ziende. Kwa sababu unajua kwenye hili jambo niwaambie kitu kimoja. Ziko baadhi ya nchi, baadhi ya wafanyakazi wao au raia wao wako hapa wanashindwa kurudi kwao, kwa sababu kwenye nchi zao wameweka sharti kwamba hapa lazima ufanyeje, lazima uchanjwe. Sasa nchi kama hiyo ukiwazuia wasilete chanjo, nadhani utakuwa pia unakiuka haki nyingine za kibinadamu. Mtu hawezi kwenda kumuona familia yake, hawezi kwenda kufanya hata hayo mashirika yanakuja hapa kwa sababu tuna mahusiano. Ule uhusiano unakuwa hauna manufaa, kwa sababu kama mtu kuna kitu anataka aenda akakifanye kwenye nchi yake, aje akilete nchini kwetu na kule hawezi kwenda. Sasa hata ile shirika shughuli zake pia zinaathirika. Kwa busara ya serikali kwenye hatua hii ya kwanza kabisa ni kuwaruhusu hizi balozi na hizi taasisi za kimataifa waingize chanjo kwa ajili ya raia wao na kwa ajili ya wafanyakazi wao. Lakini haya yote yanafanyika kwa uratibu na usimamizi wa Wizara ya Afya. Lile la serikali litakuja baadaye. Kwa hawa wanafanya kwa usimamizi na uratibu wa Wizara ya Afya.